Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeanza utekelezaji wa ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka uliopita, ikiwemo kutatua tatizo la ajira linalowakabili vijana. Dr. Mwinyi amesema hayo katika kilele cha matembezi yaliyoandaliwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kila mwaka kuadhimisha sherehe za mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika uwanja wa Mao Zedong jijini Zanzibar.
Jitihada za kutimiza ahadi hiyo na matumaini yameanza kujitokeza katika kipindi kifupi tokea tuingie madarakani. Tumeanza kuwapokea wawekezaji mbalimbali walioonyesha dhamira ya kuja kuwekeza nchini katika sekta ya viwanda, uvuvi, miundombinu, usafirishaji na sekta nyingine zitakazotoa fursa nyingi za ajira. Kadhalika, tutahakikisha kuwa tunaujengea uwezo zaidi mfuko wa uwezeshaji kiuchumi na kuziimarisha shughuli za wajasiriamali ili watu wengi zaidi wapate uwezo wa kujiajiri wenyewe na kuondokana na utegemezi wa ajira kutoka serikalini ambako huwa mara zote hazitoshi.
Naye mwenyekiti wa UVCCM Taifa Kheri James amesema jumuiya hiyo inatambua na kuunga mkono azma ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaahidi mbele yako na mbele ya chama chetu, tutakuunga mkono kwa hali na mali kuhakikisha dhamira yako inatimia katika kipindi chote cha miaka 5 utakayoitumikia Zanzibar.
Kauli mbiu ya matembezi hayo ni uzalendo na uwajibikaji ni msingi wa maendeleo ya Zanzibar kufikia uchumi wa buluu. Kauli ambayo inakwenda sambamba na malengo ya serikali ya awamu ya 8 inayolenga kuhakikisha inapata maendeleo ya haraka ya kiuchumi kupitia uchumi wa buluu.